Tutumie maoni yako au maswali kwa Christina Shusho ambao tutaenda kuwa naye muda si mrefu kupitia Twitter @CloudsMediaLive au kwenye Instagram @CloudsTV. Tutamuuliza maswali ambayo tutatumia hapa. Sasa hii hapa ndo tochi ambayo inakujia kupitia Central. Tochi leo inamulika mwanamuziki mahiri wa Injili nchini Christina Shusho ambaye ana zaidi ya miaka 20 kwenye tasnia hii hapa ya kuimba nyimbo za kuabudu akiwa sehemu ya wanamuziki ambao ni kioo cha jamii. Umaarufu sasa wa Christina Shusho haujaja tu kirahisi rahisi hivi, umebebwa na historia ndefu kweli ya safari ya muziki wake wa kiimani ambao sifa mojawapo alionayo ni matumizi sahihi ya lugha ya Kiswahili kwenye kazi zake. Tutakuja kupiga naye story Christina hapa kwenye Tochi ya Central muda si mrefu, lakini kabla tupatie hapa makala fupi ambayo inasimuliwa na George Shagilu kwenye Tochi ya Central.
Relax, na relax, na relax, na relax, na relax, na relax, oh.
Muungwana siku imeendaje hapo kwako? Ijumaa hii tulivu, mambo yalikuwa bulbul eh? Michongo imetengeneza mikwanja furifuri au siku imeenda mrama, mambo yamekuwa meusi, vyuma vimeumana. Muungwana relax.
Oh, relax, oh, relax, we Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika.
Mtumishi wa Mungu Christina Shusho huyu hapa kitivoni anakwambia relax, shusha pumzi, mshukuru Mungu kwa kila jambo, kwani atakupa ukitakacho kwa kadri ya utajiri wake.
Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu, amesema, kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Nangoja atimize, na relax, na relax, oh.
Wanakitivo leo tupo na mtumishi Shusho, atatupitisha katika safari yake ya kuitumikia dini kupitia muziki wa Injili ambao amehudumia kwa muda mrefu katika kiwango cha hali ya juu. Shusho anasema kwa dunia yenye wazungumzaji wa Kiswahili milioni 150 kwa takwimu, anaonyesha kutamba miongoni mwa wanamuziki wa Injili wa kike. Shusho amekuwa na sauti ile ile aliyoanzia safari miaka 20 iliyopita, huku akiendelea kutoa vibao vikali zaidi vya kumsifu Mungu, kumtukuza na kumwomba hisani, yani muziki wa maombi.
Utukumbuke, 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 nchi yetu ikumbuke, uikumbuke.
Ukipanga idadi ya muziki ambao ameshatoa mpaka sasa, ukatafuta wastani, unabaini kwamba kila mwezi mwanadada huyu amekuwa akitoa kibao kimoja cha kuzungumza na Mungu, ama katika maombi au katika kusaka hisani. Mama huyu mtumishi mzaliwa wa mkoa wa Kigoma ameonyesha umahiri katika huduma yake kwa kutokuwa mchoyo wa muziki wake, kwani wakati mwingine amekuwa akishirikiana na waimbaji vinara na hata chipukizi. Kazi zinatoka na zinaenda mjini.
Siku ya tatu ya harusi ya Kana, mji wa Galilaya, na mamake Yesu alikuwepo.
Yesu na yeye alialikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Yeah.
Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe?
Kwani saa yangu haijawadia.
Kwa kizazi cha miaka ya 2000 watakuwa wanamuelewa vyema Shusho kwa nyimbo zake kama Wa Kuabudiwa iliyomo katika albamu ya Unikumbuke. Wasanii wengi wa muziki wa Injili huja na kuondoka, lakini mwanadada huyu ambaye mkononi ana albamu 8 zenye jumla ya nyimbo 80 amekuwa tofauti, kwani mwaka hadi mwaka amekuwa akikonga nyoyo za wapenzi wa muziki wa Injili, huku kila albamu yake ikiwa na ujumbe mahususi kwa wanadamu unaomhusu Mungu.
Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate Kitu, lakini kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Bwana, kwa neno lako nashusha nyavu, neno lako nashusha nyavu. Yesu, kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, neno lako.
Akiwa na historia ya kuanza kuimba tangu akiwa shule ya mafunzo ya dini ya watoto wadogo Sunday School mkoani Kigoma, Shusho alipofika Dar es Salaam aliingia katika kwaya kabla ya kuanza kurekodi solo kwenye muziki wa Injili. Sisi tuna mengi ya kumzungumzia Christina Shusho. Historia yake mwenyewe imebeba mengi, lakini yeye mwenyewe anayo mengi zaidi ya kushare nasi hapa Kitivoni. Kwa nini tuandikie mate wakati wino upo? Wanasema wahenga. Mabibi na mabwana, mtumishi mnyenyekevu Christina Shusho huyu hapa Kitivoni. Bwana ametubariki sote.
Feru. Haya.
Damu ya Yesu imenifanya
Wewe.
umenifanya ning'are,
Umenifanya ning'are.
umenifanya ning'are Yesu. Hey, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, wewe umenifanya ning'are Yesu. Wewe waitwa nuru, eti nuru ya watu, ukiingia kwangu mimi nang'ara. Ndani ya hiyo nuru eti kuna uzima, ukiingia kwangu nina uzima. Uso wake Yesu aliye sura yake Mungu umeingia kwangu, mimi nang'ara. Nuru ya Injili, utukufu wake Kristo umeingia kwangu, mimi nang'ara. Umenifanya ning'are Yesu, umenifanya ning'are Yesu, umenifanya ning'are Yesu, oh, oh. Umenifanya ning'are Yesu, umenifanya ning'are Yesu, umenifanya ning'are Yesu.
Haya, wewe na masifa yako sasa. Ili relax. Relax. Haya.
Nimetoa na mafuta nikapewa, nikapanda na mbegu nikapanda, nikapanda ila mvua ikunyesha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu.
Ngoja kidogo chorus wewe. We.
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha.
Tumenogewa.
Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nashusha nyavu.
Hapo.
Hey, nashusha nyavu. Kwa neno lako nashusha nyavu. Nashusha nyavu.
Shusha nyavu.
Kwa neno lako.
Thank you.
Sana.
Asante. Karibu sana Christina.
Hongera sana.
Asante.
Karibu sana sana.
Finally. Umeona? Hatimaye.
Kabisa. Asante.
Sana.
Okay.
Sana.
All right.
Madam herself.
Yaani kukupata kwanza ilikuwa issue.
Eish. Mbona patikani?
Uko busy sana.
Ah?
Mimi napatikana.
Kipenzi. Mbona patikani? Very nice. Kwanza sauti yako ni original kabisa.
Asante sana.
Na ni ile ile toka anaanza kuimba hadi leo.
Yes.
Haijabadilika.
Unajua yani sijui nikuweke kwenye bass, sijui nikuweke kwenye nini, lakini sauti yako nzuri, napenda vile ina mkwaruzo mkwaruzo fulani hivi.
Asante sana.
Very nice. Umeelewa? Ambayo inakupatia hamasa ya kuimba, ya kusikiliza mtu. Umenifahamu? Yani na message sasa ukiingia kwenye maneno ni vizuri sana.
Amen. Amen. Amen.
Nilikuwa sijajua miaka 20 umefika hapo.
Kabisa.
Fantastic. Consistency.
Yes.
Nini ambacho kimekuweka kuweza kumaliza miongo miwili kama mwanamuziki? Sio lazima iwe injili, lakini kwenye mwanamuziki wote miaka 20 sio ndogo, na bado kuweza kubaki juu.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Niambie.
Kwanza ni Mungu.
Sawa.
Maana sio kwa nguvu za kwangu na si kwa namna yoyote ile kama isingekuwa Mungu.
Okay.
Sawa.
Lakini pia kutaka kuona ukurasa mwingine zaidi, kilicho bora zaidi ambacho sijakiona, kwa sababu mimi najua nikifanya kizuri leo huwa naamini kama jana sikufanya na leo nafanya kizuri zaidi, na maana kuna kesho ambayo nitakafanya kizuri zaidi. Kwa hiyo kuna ile natamanigi tu maybe kuna kitu kizuri zaidi naweza kufanya.
Kwa hivyo unaona hiyo album nyingine labda itafika sehemu nyingine labda.
Na in fact ndio hiyo
Unaandika nyimbo zako mwenyewe peke yako.
peke yangu.
Nini ambayo inakuinspire kuandika nyimbo zako?
Neno la Mungu, napenda kusoma neno la Mungu, lakini maisha ninayoyapitia, kwa sababu mara nyingi unakuta yako based na shuhuda za maisha yangu, lakini kwa sababu wakati ninapokuwa naitoa hakuna mtu anayejua, lakini mara nyingi inakuwa based na yale nayojifunza kila siku yanayotokea kwangu, yanayotokea katika mazingira yanayokuwepo. Yeah.
Unikumbuke ilitokea nini?
Ilikuwa tu ni maombi yangu kwa Mungu.
Okay.
Yaani ni kama ni mtu ambaye niko tu mahali na zile wishes. Alafu unaona una wishes ambazo huwezi kusaidika na mtu yeyote isipokuwa Mungu.
Lakini ilikuwa kama kilio fulani, ni kama ulikuwa umepitia kitu ambacho unamwambia Mungu, yani unikumbuke, yani unikumbuke.
Sawa sawa. Labda kwa sababu alikuwa emotional sana kwenye wimbo wenyewe.
Ndio maana nasema sasa experience gani ilikuwa imefanya mpaka ukafikia kwenye?
Yeah. Hakukuwa na experience yote, lakini yale matamanio ambayo nadhani hakuna mwanadamu, simuoni mwanadamu anaweza kwanza sieleweki hata yale nayotamani, hakuna mtu anaelewa lugha yangu, umeona? Lakini ndani yangu naona kama kuna kitu fulani natamani kama kitokee, kuna nguvu nadhani iko ndani yangu, kuna vitu nadhani viko ndani yangu, lakini hakuna mtu anayeelewa karibu yangu.
Yes.
So njia pekee ilikuwa macho mbinguni.
Kumlilia Mungu. Christina, kuna mtu nilikuwa nimekaa naye siku fulani hivi, alikuwa anamshauri mdada mmoja ambaye alikuwa ndo anaanza nyimbo za Injili kuimba.
Yeah.
Akawa anamwambia, embo angalia, chukua simu yako, washa, weka YouTube, angalia nyimbo za Christina Shusho video.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akasema, embo angalia video za Christina Shusho vile ambavyo ziko classy.
Yeah. Yeah.
Yaani kuanzia mavazi mpaka maeneo.
Yeah. Yeah.
Yaani ukiamua kwenda baharini, lakini inakuwa sio, yani sio, yani unawekeza tuseme kwenye video zako.
Yeah, yeah. Kabisa.
Umeshawahi kupata chochote kupitia videos ambazo unakuwa unaziweka YouTube?
Kabisa. Mimi nakumbuka wakati naanza kufanya hizo video, na mimi nimetokea kule kule ambako tulikuwa nafanya zile video, wanasema video za Injili huwa liko pale mnakaa mbele ya ua, yani ndio ilikuwa style yetu, mbele ya ua.
Ndio, ndio.
Kwa yani ile kuanza kufunua lile pazia kufanya video nzuri, in fact ilikuwa ni Christina ameanza hiyo. Na hiyo sisemi kwa sababu niko kwenye hichi kipindi kikubwa. No, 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 naongea ule ukweli.
Sawa sawa.
Ilianza kunigharimu kiasi ambacho ningemwambia mtu kwamba nimegharamika kiwango hichi, hakuna aliyeniamini.
Ndio.
Mtu anafikiri labda naanza sasa
Kujitutumua.
ehe, umeona? Lakini kiukweli siku niliyowekeza pesa nyingi kwenye muziki wangu ndio siku niliyoanza kuona kuna pesa, kwa sababu kabla ya hapo tulikuwa na picha moja ya muziki kwa upande wa huduma ya kanisa, lakini kumbe ndani ya muziki kuna sanaa, ambao sanaa ni pesa.
Ndio. Sawa sawa.
Kuna njia nyingi kama msanii zinaleta pesa.
Ndio.
So the moment nilipogundua kwamba oh, sasa nisikalie tu upande mmoja wa Injili, niongeze juhudi ili upande mwingine wa sanaa unipe matokeo, na kiukweli niliyaona matokeo.
Huwezi kupata hela bila kuwekeza.
Hauwezi, huwezi.
Yes, kabisa.
Video ya kwanza, sorry, video ya kwanza ambayo ndo ulifanya haya mabadiliko ya kutoka kwenye 9 ambayo ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikosti milioni 9, milioni 9. Ilikuwa mwaka 2010 na I think, ilikuwa nani, Ning'are. Kwa sababu wakati sikumbuki mwaka gani, lakini nakumbuka wakati huo ndio drone zinakuja.
Ni Ngare ndio.
Nilichukua mtu kutoka Kampala. Kwanza ibidi niondoke nitoke hapa niende Nairobi. Alafu pale watu wanaoweza kurusha, wanaweza kurusha drone walikuwa wachache, inabidi kumtoa mtu Kampala, so alifly to Nairobi and then wote tulikuwa na crew yote tulikuwa tunaenda Mombasa, wapi kule, wapi huko sio?
Drone.
Umeona?
Ukaenda kwa hiyo hata location, yani transport uliwekeza kweli kweli.
Mombasa, ehe. So everything, everything.
Ulitaka kitu tofauti.
Yani mpaka nilikuwa nafanya, unajua unajichuna hivi, nina akili, nina akili. Unaona ushawahi kujaribu kitu
Lakini mafanikio yake ukayaona sasa.
Yeah.
immediately baada ya pale I say, yani kuna macheki mengine alikuwa anaingia hivi and I was like, okay.
Yes.
Ile ni ile injili au yeah.
Imerudi. Yeah. Nimependa vile umezungumza Kampala, Nairobi na Mombasa.
Yeah.
Yaani nafikiri kati ya wasanii wa Injili wewe ndio most popular Kenya.
Oh, nashukuru.
Yani Christina Shusho, Christina Shusho. Yani na ukiambia mtu umetoka Tanzania ukamwambia unamjua Christina Shusho?
Nashukuru.
Ni kama sijui kuna bango lako somewhere. Umeelewa? Yani ushaikutana na Christina Shusho? Yani nimeuliza sana mara nyingi.
Nashukuru.
Imekuwaje mara ngapi kwani umeperform nchi za Afrika Mashariki hususan Kenya?
Mara nyingi. In fact, wakati ambao mimi nimeanza ile kuimba, naanza ile polepole hapa, ile sasa ndio unaanza kuona Mungu anafanya makubwa.
Ehe.
Nchi ya kwanza nilianza kwenda ilikuwa ni Kenya.
Okay.
Na ni kwa sababu maybe ya aina ya uimbaji, and then inakubaliana na wao sana. Kwa sababu mimi ni mtu wa ibada, wa Kenya ni watu wa ibada sana. Yeah, so nilianza kupata kibali hapo kwa mara ya kwanza.
Na ukienda kule wanajua nyimbo zako zote.
Zote.
Kwa hivyo ukienda pale unapatia tu mic wanaimba.
Kabisa.
Na maisha yako labda tuambie, najua imekuletea mafanikio. Lakini yes, exactly.
Kama mke, kama pasta, kama mama.
Kama mie ndio nataka kujua aside from muziki, maisha yako, Christina Shusho ni nani?
Yeah. Christina Shusho ni unayemuona hapa. In fact, what you see is what you get. Huyu mnayemuona hapa is everything. Lakini anaweza kuchange tu in colors.
Okay.
Unaona ninyi vile nimewaona, nimewasikia miaka mingi kutoka redioni mpaka leo nimewasikia na nawafuatilia na mpo tu.
Yes. Mpaka ile TV.
In fact, nilikuwa najiuliza hawa kina mama hawa wanafanyagaje mambo?
Yes.
Kama wewe vile ambavyo ubadiliki.
Hivyo ndio hivyo. In fact iko hivyo tu.
Yes.
Yeah, isipokuwa ni ile usiku na ile maumivu like Christina ni yule mtu ambaye hawezi kujihurumia inapobidi kuumia.
Yes. Yes.
Umeelewa? Kwa sababu kuna vitu inabidi upush na unasikia kabisa maumivu somehow, lakini ili utoboe, ili uende upande wa pili lazima uumie.
Yes.
So ni Christina, kile ambacho ningetamani mkijue ni yule ambaye hajihurumii inapobidi kuumia.
Yes. Okay, watoto wangapi mpaka sasa?
Watatu.
Okay, wakubwa, wadogo.
University.
Hongera sana.
University, wakati unaonekana ka sweet 16.
Hajabadilika nakwambia, yuko vile vile, yani toka ning'are, yani namuona
Eh? Sweet 16.
Mlimani umemaliza, IFM ndo wao.
au sala nyingi sana au maombi mengi sana.
Eh? Umeona sasa.
Eh? Ni mapenzi ya Mister au ni mapenzi ya Mungu anakuweka unaonekana 16 years?
Ya Mungu ambayo yanafanya ni ile nikienda mbele za Mungu niko wazi kulia, kuleta mizigo yangu yote, kulala chini, kuwa si kitu mbele za Mungu.
Yes. Yes.
Nikitoka pale, yani maisha yangu ni mapya kabisa.
Amani ya moyo.
Kabisa. Hiyo.
Dreamers Church.
Yes ma'am.
Uliamua nini?
Ushakuwa pastor.
Ni pasta kabisa.
Aha.
Uliamua, yani ulipata ni nini?
Yes.
Uliota, ulioteshwa au ulisikia sauti au labda kuna watu ambao waliku advise kufungua kanisa, ilikuwaje kwaje?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu miaka 6 sasa hivi au 5?
Hapana, mitatu tu.
3?
Imagine.
Nice.
Basi una bahati.
Kwa hivyo sasa ni mtu tunakuita
Dreamers Church.
Mimi ni Christina Shusho.
mchungaji, mtumishi.
Hata msijali mchungaji.
Kwa hiyo ilikuwaje mpaka ukaamua Dreamers Church?
Hata sijaamua. Yaani mtu akiniuliza kwamba niliamua, sikuwahi kuamua.
Ilikuwaje?
Mimi kama mtu angeniuliza kuhusu Dreamers nilikuwa sijui. Na huwa napenda kusema hiyo kitu kama nilikuwa sijui. Na kama kuna kazi ningeambiwa kama nichague, kama ningechagua uchungaji, no, nisingeweza kuchagua uchungaji.
Yes.
Lakini kitu ambacho nimekuja nimerealize, Mungu hutengeneza watu.
Ndiyo.
Yes.
Unaona Mungu akitaka mtu fulani atakayekuwa mahali fulani, baby atakutengeneza
Ni kweli.
Kweli.
kwa miaka mingi.
Yes.
Ili siku hiyo uje utokee, hakuna mtu anayetokea tu bu. Na ukiona mtu ametokea tu bu, tegemea tu kifo chake kesho.
Ni kweli.
Lakini what? Yes. So mimi ni mtu ambaye nimepita kwenye uimbaji, lakini kumbe Mungu alikuwa ananitengeneza huko. Nikijikuta mpaka na Dreamers Center, yani siwezi kuambia ilikuwaje, lakini nilichokuwa na feel ndo same same experience ambayo nilikuwa nao. Nasikia nina kitu, nasikia kuna kitu natakiwa nikifanye, lakini sijui ni nini. Sina mtu wa kunielezea. Kila najaribu kuuliza, hakuna mtu anaelewa hata maelezo yangu. So nilichokifanya ambayo ni kawaida yangu, ndio maana nasema kwenye unikumbuke, niko na kitu, so naenda kuomba. Kwa sababu unakuwa na kitu alafu huna mtu wa kukueleza hiki kitu ni nini.
Yes.
The same, nikana feel the same same experience, nikaanza maombi. Mimi nikaanza kusafiri na napanda ndege nenda Kenya, nenda mlimani kule kuna prayer center nyingi ambazo nzuri. Naenda nakaa huko 21 days. Sili, sifanyi chochote kwa sababu kuna kitu nakitamani.
Okay.
Then ikaanza kuwa nafunguka tu picha kidogo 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 kidogo. Ukiniuliza mimi tulivyoanza Manzese, siku ya kwanza nimeita watu tukala tu nyama choma na ndizi. Hakuna maombi, hakuna kuongea chochote because sikuwa najua ni nini.
Okay.
Lakini that was the beginning of everything. So baada ya hapo picha zilikuwa zinabadilika, lakini nafaa kuwa tu hapo. Inakuja picha hii, nafaa tu kuwa hapo. Na ile ndizi choma, ndizi na nyama choma ndio imetufikisha hapa tulipo.
Na ukaanza sasa kuhubiri.
Imagine nimeanzia kuhubiri pale pale, mimi nilikuwa sijui kuhubiri.
Siku ya kwanza ulifanyaje sasa?
Hata nilikuwa sijui ilikuwaje, mimi sijui.
Mimi sipendagi kuficha na sipendi kuongea uongo ati nimetoka hivi. No.
Nikajipanga, nikaandika maandishi
Nikajipa hata sijui. Nilikuwa ndugu zangu wengine wako huko nyuma ya kamera wanafahamu.
Yes.
Lakini ninachojua nilisimama kuhubiri na sikio nimehubiri, mapepo yakaanza. Sasa hey,
Mapepo yako au ya watu?
kwa watu.
mapepo ya watu.
Okay.
Kwa sababu sisi tuweka tu muziki. Sasa basi tukae hapo, sasa tulikuwa na maombi. Hey, watu sio wakaja waliposikia muziki, tumesikia muziki tumekuja. Basi tuanze ibada tufanye nini? Ndio nikasimama siku mpaka hiyo message naikumbukaga.
Yes, ulisema nini?
Inasema Mungu wa yasiyowezekana. Yaani yale yasiyowezekana kwa mwanadamu. Hapo ndio Mungu anatokea. Yale ambao umefika mwisho ambao huelewi. Mpe nafasi tu Mungu sababu yeye ni Mungu wa yale yasiyowezekana. That was the message. Yaani kama kuhubiri kwangu kwa kwanza kulikuwa huko.
Okay.
Haki ya nani mapepo? Sasa tunashangana, haya mapepo sasa tunayafanyaje hapa?
Na
Naanzia wapi?
Nani? Lakini huo ndio uliokuwa mwanzo wa kila kitu.
Kwenye maandishi tunaruhusiwa sisi kama wanawake kuwa mapasta au viongozi wa kanisa?
Yeah. Oh, kwa nini? Kabisa, kwa nini?
Ipo?
Kabisa, hata Biblia ilikuwa na viongozi wanawake.
Kama.
Akina Rebeka, walikuwa wengi kina Rebeka.
Kwa hiyo haujawahi,
Ambao tena walikuwa ni majaji, yani ni waamuzi, lakini by then mwamuzi anakuwa ni kuhani, ina maana kama kiongozi wa dini. Ehe, walikuwepo.
hakuna watu ambao washawahi kukushutumu au kukuzingua au kukufuatilia na kukuuliza kuhusiana na hii issue ya wewe kama mwanamke kuwa pasta?
Bahati mbaya sana nimezoea shutuma tangu kuimba.
Okay.
Kwa shutuma sasa hivi ni kama maji ya kuoga. Na mtu akishutumu ni kwa sababu tu haelewi.
Haelewi.
Na huwa nampa muda aelewe.
Okay, unanena kwa kilugha?
Kunena
Ile waga inatokea tu.
Nataka kujua.
ule uwaga inatokea mara nyingi, hata hapa naweza tu.
Ilishakutokea?
Mwenzangu usianze.
Ah, okay.
Tafadhali. Ngoja, ngoja, nataka nikurudishe kwenye nani?
Nilikuwa nataka hiyo feeling inakuwaje? Nataka kujua.
We.
No, ni lugha.
Hujui.
Unaona kuna mtu akiongea, ushakutana na mtu, kuna mtu akikaa tu kidogo anatukana, akikaa kidogo anatukana. Yaani kwa sababu ulimi wake umezoea matusi, si ndio?
Sawa, sawa.
So ile inakuwa ni lugha ambayo inafika mahali unaizoea na haina madhara yoyote kwa sababu hamtukani mtu yoyote, na wakati mwingine unaweza ukawa unaitumia kama unataka kuongea kitu ambacho sitaki ukijue.
Nani atakuwa utakijua?
Lakini mimi sitaki ukijua, labda mimi mwenyewe labda nina ombi langu nimelisema tu mbele za Mungu ya. Lakini haifai kuwa kitu ambacho unakifanya fanya tu hivi, maana mwisho wa siku inakosa maana sasa.
Kweli.
Aha, sawa. Na unaweza pia kuimba kwa hiyo lugha?
DJ Feru, naomba utuandalie wimbo wa Unikumbuke mwishoni.
Kuna kuimba kwa hiyo lugha sasa napo.
Itakuwa shida kabisa.
Christina,
Mama.
Nimependa.
nakumbuka wimbo wa Relax.
Yeah.
Yeah.
Nakumbuka wimbo wa Relax ulijipanga kweli kweli. Ulipanga, uliandaa na ulitengeneza merchandise.
Yes.
Kulikuwa na headphones, kulikuwa na zile nani, zile chupa za maji zile, na kadhalika.
Kabisa. Kabisa.
Nakumbuka Clouds TV walifanya live. Ilikuwa miaka miwili iliyopita pale Hyatt.
Kabisa. Yeah. Ndio.
Ehe.
Yeah.
Products zimeenda wapi?
Product zipo.
Lakini mbona kama
Waga kuna hatua ya kutangaza wazo. Alafu narudi nyuma uenda kulifanyia kazi lile wazo.
ndio.
Sawa, sawa.
So kuna mtu anafikiri ukitangaza wazo kila kitu kitakuwa sawa hapa.
Hapo hapo.
Utatumia nguvu alafu uambulie maumivu.
Sawa, sawa.
So kuna muda unatangaza wazo, lile lilikuwa wazo. Ambapo sasa ukiniona Christina hapa ndo ile wazo linaiva. Na kuna siku utakuwa bu. Sasa mtakapoliona kuna mtu akiona kwamba sasa Christina amefanya hivi atasema ndo nimeanza hapo. Kumbe kuna miaka miwili iliyopita au mitatu iliyopita ndo hilo wazo lilikuwa limetokea.
Ningependa kukuuliza, najua kutokana na maongezi ya zamani, kati ya maongezi yangu moja niliwahi kuongea na hayati marehemu Ruge.
Yeah.
Alikuwa rafiki yako sana, na kitu ambacho nilikuwa sijaelewa ni kwamba mlikuwa mna uhusiano upi, kwa sababu yeye sikumuona anadeal sana na masuala ya Injili, lakini Christina Shusho kwenye projects zake ulifanya
Sana. Yeah. Yeah. Yeah.
Toka Kitega Uchumi by the way.
nyingi.
Mimi nakumbuka Kitega Uchumi kwenye lift kule.
Exactly, yeah, ninataka kujua ilikuwaje. Yaani ilikuwa kwa sababu ilikuwa kuna mtu
Tumetoka mbali.
Sana.
akitumia mfano akwambia Ruge, anakuambia kama hapo unaweza kuweka Shusho, Christina Shusho atakuja kufanya hivi kwenye project yote, utamweka Christina Shusho sasa, lakini huyu ni wa Injili, lakini yeye mwenyewe sijawahi kusikia anasikiliza Injili.
Yeah, yeah. Yeah.
Ilikuwa kuwaje na Ruge?
Kwanza Mungu amlaze mahali pema peponi.
Amen.
Naheshimu sana yule mtu, nilimheshimu sana kwa sababu alikubali kunipa platform wakati ambao watu wengine wote hawaelewi. Alikuwa hataki sana nani mambo ya Injili kwa sababu tu za kibiashara, lakini sio kwamba alikuwa hapendi Injili.
Yes.
Na kila alipokuwa anajaribu kujaribu kukuhamisha, kila akimwangalia Christina Shusho anasema no, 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 no. Kuna mtu huwezi kumuignore. You see, kuna life Mungu anakupeleka, you can't ignore me.
Yes.
Na hiyo ndio system nimeweka kwamba I will definitely work hard.
Yes.
Na niamini Mungu.
Mpaka ufike mahali you can't ignore me because I'm doing something fantastic.
Yeah. And it's blessed.
Yes, so hiyo ndio ilikuwa level ya Boss Ruge. Kila akitafuta tu sauti, kuna sauti anajua tu Christina.
Yes.
Lazima Christina atanogesha. So ilikuwa kila project zikija, kwa sababu mara nyingi project zote za serikali zilikuwa zinatokea, zitapita mikononi mwake kama kiongozi, anajua tu kuna sauti hatuwezi kuignore hapa.
Yeah.
Na nikija nilikuwa simwangushi.
Yes.
Yeah.
Nakumbuka mara nyingi sana alinishirikisha akaniambia Christina Shusho
Yes. Kabisa.
Mimi unajua nimekumbuka nini hapa ghafla?
Christina Shusho. Yes.
Nimekumbuka ule wimbo wakati marehemu JPM amefariki, wasanii mkakusanywa wengi, mkaenda kuimba, lakini verse yako ikawa msemo.
Yes. Yeah.
Unakumbuka?
Yeah.
Ikawa msemo tena kwa muda mrefu sana. Hivi iko walikuwa wanasemaje vile?
Tuambie hiyo useme.
Ule wimbo.
Umelala yo.
Kwa hiyo una kitu.
Yeah.
Kama umesema kuhusu yani unahakikisha
Yeah.
Hata kwenye ile ya Tanzania, hata wimbo wa Tanzania, ile wa
hautokuwa ignored.
Yes.
Tanzania, ile nchi yangu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unahakikisha kwa hautokuwa ignored. Imagine mmeimba wasanii kibao, lakini watu umelala yo.
Yes. Yes. Yes.
Yaani wanaambiwa umelala yo, yani una kitu kweli.
Umeona? It's beautiful, it's fantastic.
Yeah, hiyo ni ujue kuna mtu mfano akikuita anasema nifanyie kitu fulani, kuna mtu ana tabia ile ya kuangalia hii kwa nini huyu maybe sijalipa, maybe sijafanya hichi, maybe sijafanya hichi, so unafanya chini ya viwango.
Yeah. Yes.
Mimi sinaga kufanya chini ya viwango.
Yes.
Ndio maana mara nyingi na sita kufanya kila kitu kwa sababu sitaki nikifanye nifanye chini ya viwango. Ndio maana vitu nitakavyovikubali kuvifanya, I will give my everything to it.
Sawa.
Huruma Charles wa Gospel Tracks ya Clouds FM aliniambia kuwa mmeongea kuhusiana na project mpya ambayo unatakiwa kufanya ndani ya mwezi mmoja. Ni nini ambacho umekipanga?
Tuna program ambayo inaendelea kwa sasa, in fact ni Jumapili ya kanisa sasa.
Hii hapa.
Okay.
Ya kanisa. Hii sasa tunaongelea Dreamers na si mtakuja kwanza kabla sijaongea yenyewe.
Okay. Tualike.
Hallelujah.
Amina.
Tukiwa live kwenye TV, ninawaalika wananchi wote asubuhi, ndugu zangu, ni kama mama utakushatengeneza mambo ya nyumbani nini na unakuja kanisani.
Saa ngapi? Okay, sasa. Yes.
So huu ni mwaliko, lakini nachotaka kuzungumza, tuko pale kama ambavyo Mungu aliweka hiyo kitu ndani yangu, Mungu ametuweka Manzese.
Yes.
Ndio.
So tumekuwa na kazi kubwa ndani ya miaka mitatu hii inayozungumza ya kujitafuta, kujielewa. Is it true? Yaani mimi napenda ile, unaona, sisemi vile nilivyo mhubiri mzuri, huwezi kunisikia nikisema hivyo. Ni kwa sababu napenda kujua is it true? Yaani nina nyakati napitia kuhakikisha kile ninachokiona, kile ninachojaribu kukifanya, hivi ni cha ukweli, nasaidia watu au kina maana au kinanipeleka wapi?
Yes.
So kwa miaka mitatu mfululizo tumekuwa tukiangalia hicho, kwa sababu sio kama umeshikwa pingu ndio endelee nacho. Kama kingekuwa labda ilikuwa feelings zangu, then ilikuwa nina nafasi ya kusema no, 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 I give up kabisa.
Siko tayari. Yes.
Lakini kwa miaka mitatu nimekuja nimegundua ya huyu ni Mungu, sio mimi. Ya, na Dreamers kanisa lipo kwa ajili ya watu wengine, hata sio kwa ajili yangu. Na nikagundua sio tu kwamba ni kanisa quote and quote kwa sababu ya makanisa yanavyoitwa, lakini ni wazo la Mungu kwa ajili ya watu wengi. So kwa hiyo ndo tumepanga tarehe 6 hilo wazo litakuwa rasmi lele
Jumapili.
Jumapili.
Kuanzia saa ngapi?
Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi.
Ambapo location mwambie kabisa wana Central wanakuangalia, waalike kabisa.
Location ni Manzese Tip Top. Ukiwa natokea Magomeni, kituo cha Manzese ni kituo kikubwa cha mwendo kasi. Ukifika tu pale imeandikwa Tip Top, ukishuka kuna vibao vyetu vya kanisa ambao sio mbali na watu wanaweza kufika. Na hata kama ukiweza kumuuliza mtu, hata boda boda yote, hata mtoto mdogo kwa sasa anakupeleka pale. Na mimi nichukue tu nafasi hii kuwakaribisha sana. Kuna vitu vingi vitakavyotokea.
Okay.
Hilo moja la kwamba lile wazo sasa liwekwe rasmi wazi, kwa maana sasa ule mchungaji sasa aseme sasa huyu sasa ndo mchungaji.
Aha.
Okay, sawa.
Umeona? Lakini pia nataka kutoa fursa kwa watu waje kutuchangia, kwa sababu mimi wakati nakuwa na nini nimekuta makanisa mazuri, lakini tumekuta baba zetu waliyajenga.
Walichangia ndio.
Umeona, walichangia.
Yeah.
So kizazi chetu hatujatoa sadaka.
Sawa.
Umeona, wazazi wetu walibarikiwa na Mungu kwa sababu ya sadaka walizozitoa.
Ni kweli.
So sisi tunaogelea kwenye sadaka ambazo wazazi wetu walizitoa. Sasa na sisi tuna watoto nyuma yetu na Mungu anaruhusu hivi vitu viwepo.
Sawa.
Kwa nini tusianze na sisi tutoe sadaka kwa ajili ya watoto wetu?
Ni ukweli kabisa.
Kwa hiyo tutakuwa na kazi hiyo, naomba watu waje.
Chakula kitakuwepo, kwa maana uje na tumbo liko empty ili tule, lakini uje na wallet ikiwa kidogo na hela
Ili tu tuwe
Tuweze
ili
sadaka.
kuchangia.
tutoe sadaka.
Yeah.
Maanake siku hizi na mimi
Utatuimbia?
Hiyo imekaje?
lazima ataimba we.
Hiyo hamna mjadala, hiyo ni lazima.
Huduma ya muziki itakuwepo.
Kabisa.
Aya, sawa.
Hiyo maana wanaweza kanipiga mawe.
Mimi siku hizi nimekuwa na tabia mbaya, nakwambia mtu akiniambia, "Oh, nimepata misukosuko sio," umetoa sadaka. Mara ya mwisho ilikuwa lini?
Haleluya.
Sijui tu nimetumwa na nani.
Hujaambiwa kwamba ni mwinjilisti.
Ah,
Haleluya. Mimi naona wewe ni mwinjilisti. No, kwa sababu hiyo ni injili ambayo imeshindikana.
Ni kweli. Yes.
Mimi nikwambie ule ukweli na sisemi kwa sababu niko kwenye kamera.
Yes. Yeah.
Sadaka imeondoa vitu vingi sana mimi katika maisha yangu.
sadaka inaokoa
Ni ukweli, ni ukweli
Mimi nakwambia
jamani.
kabisa, ni ukweli kabisa.
kuna vitu ambavyo tumetoa sadaka pale Manzese. Yani kabisa, yani kuna vitu ambavyo unahitaji kuongea, toa sadaka.
Hata looks inatoka hata. Yes. Yeah. Ni ukweli kabisa.
Tunaomba utoe namba ya simu kwa wale ambao uko mbali, labda wenzako wa Kigoma na maeneo mengine ambao wanakukubali, mafans wako ambao jinsi ambao wanaweza kushiriki hata kama wakiwa mbali kuweza
Yeah. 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 Yeah.
Yes.
kuchangia na wao sadaka zao.
Yes. Ili isiwe mambo mengi, naomba nitoe namba yangu na nataka nihakikishie kwamba hii namba ninapoitoa, ukitoa senti yoyote inafika mahali husika.
Naam.
0754 77 66 48. Hiyo ni namba ya Christina ambayo ukituma mchango wako huko utafika na tutautambua.
Tunaomba urudie ile namba.
0754 77 66 48 0754 77 6648.
Sawa sawa.
Yeah.
Na hiyo mchango itaenda kufanya nini? Tunajenga nini kwenye kanisa?
All right. Mchango sasa, kuna mahali ambapo tayari tumejenga, lakini mbele yetu kuna nyumba.
Okay.
Kanisa hatuwezi kuruhusu kanisa la Mungu likae uani. Eti jamani, nyinyi mnaoaje?
Kweli.
Uani haipendezi. Sasa kuna wale majirani tayari wamekubali kwamba tuko tayari tupatie kanisa haya maeneo yetu.
Kuuza lile eneo.
Kwa tunachokifanya ni kuhakikisha tukipata hiyo pesa tunaenda kuwalipa wale watu
Ndio.
Oh.
ili watu waachie hilo eneo liwe eneo la kanisa. Kanisa sasa litoke nje.
Mwenyezi Mungu awaongoze.
Amen.
Unamtoaje Christina? Christina, asante sana kwa kuja Central.
Dada mwinjilisti, hili neno umelisikia?
Nakushukuru sana kwa kuja mami wangu.
Asante, mpatie upako.
Jumapili tutakutana.
Amen. Amen.
Namba ya simu ile tutachukua, tutaitaja tena baadaye.
Amen. Nashukuru sana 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 kwa support.
Karibu tena na tena na tena.
Mungu awabariki sana. Thank you.
So much.
Karibu.
Such a pleasure.
Amen.
Haya, wimbo wa Baby Kabaye.
Amen. You know?
Wewe kipindi chako kimeisha mchana.
Wimbo huu yani kila mahali huwezi kuikosa, yani it's gone kila mahali.
Kweli. Lakini naombeni niwapongeze. Unajua ninyi mko miaka mingi, mpo tu, mpo tu.
Kama wewe.
Kama wewe. We've been together all that long.
God bless you. I want this.
Thank you for coming, mami.
Amen. God bless you so much. Thank you.
Bless you too. Bless you too.
Amen.
Haya, baby mpeleke.
Sinaweza kwenda?
Asante kwa kuja mami.
Asante mama. Nashukuru. Mungu awabariki sana.
Tutawasiliana.
Kabisa. Tafadhali. Karibuni sana.
Thank you so much.
Amen. Thank you.
It's been a pleasure.
Amen. Thank you.
Thank you so much.
Amen.